Niliuliza swali mwanzoni, endapo Aziz Ki aking'atuka ndani ya Young Africans itakuwaje? Yanga itaathirika kwa kiasi gani? Lakini ongezea hapo hapo, endapo Aziz Ki pia akisalia ndani ya Young Africans na ongezeko la Clatous Chota Chama itakuwaje? Twende kazi.
Asante Po. Ukitazama midfield ya Yanga tunataja viungo wanne, kwa maana ya viungo wanne washambuliaji. Una Max Nzengeli, una Stephane Aziz Ki, una Pacome Zouzoua na Clatous Chota Chama. Hao wote ni viungo washambuliaji. Sasa kama Stephane Aziz Ki anaondoka, Yanga wataathirika kwa namna gani? Ukiwatazama viungo wote hawa wanne, kila mtu ana sifa yake ya tofauti. Tunamzungumzia mtu kama Max Nzengeli, yeye tunasema ana speed up mchezo. Yaani pale unapohitaji speed, basi Max Nzengeli ni one of the best. And then ukimzungumzia Pacome Zouzoua ni dribbler. Ni mtu ambaye anapenda kuwa na mali kwenye tight areas, kwenye maeneo finyu kweli kweli, atachukua watu wanne watano, atadribble, atashoot au atatoa pasi. Lakini ukimtaja mtu kama Stephane Aziz Ki, ana sifa ambayo hawa wote hawana. Azizi ni risk taker. Yaani haogopi kupoteza pasi nyingi. Yeye mpira wake wa kwanza anaopokea, cha kwanza anachowaza ni kupiga forward pass, kwa maana ya pasi ya mbele. Kwa hiyo anachodemand zaidi kutoka kwa washambuliaji wake na mawinga ni kukimbia muda wote kuweza kuwahi zile pasi. Kwa hiyo hiyo ni quality yake kubwa sana, ndio maana unaona ana assist kadhaa, lakini pia ni mchezaji ambaye amecreate nafasi nyingi kubwa na hizi chances za kawaida. Lakini pia ni mtu ambaye amefunga magoli mengi nje ya box. You understand?
Yeah.
Kwa sababu ni risk taker. Yaani kuna moment ambayo hautegemei kwamba anapiga shuti afu mwamba anaachia. Ndio maana anafunga magoli mengi sana ya ajabu. Kwa hiyo kuna sifa ambayo hana. Lakini Clatous Chota Chama tunasema ni mtu ambaye ni slow but sure. Chama sio risk taker. Chama all the time anataka kuachia pasi ambayo ni sahihi. Yaani akiona kwamba hii sehemu siwezi kuweka pasi ikafika, basi aweki. Ataishi na mali, atakokota mpira, ataachia pasi kwa wakati sahihi. Sio risk taker. Sasa kwangu mimi nitakwambia kwamba Yanga wanamhitaji zaidi Stephane Aziz Ki pengine kuliko Clatous Chota Chama, kwa sababu Azizi anakuofa goals, Azizi anakuofa assist za kutosha, Azizi ana create nafasi nyingi, Azizi ni dead ball specialist kwa maana ya free kicks, corner, vitu kama hivyo vyote anapiga. Sasa kitendo cha kumchomoa Stephane Aziz Ki, utabaki na Chama kwenye zone 14, una Max, una Pacome Zouzoua. Kati ya hao wote nimetaja sifa zao. Hapa hauna risk taker. Kwa hiyo tarajia hata utengenezaji wa nafasi wa Yanga utapungua msimu ujao. Lakini pia magoli ambayo hayategemewi pia yatapungua, kwa sababu hakuna mpigaji ambaye ana risk all the time kama Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo issue ya kwanza ambayo Yanga wanahitaji hapa ni kumbakisha Stephane Aziz Ki. Second choice ni kumbakisha Stephane Aziz Ki. Third choice ni kumbakisha Stephane Aziz Ki. Why? Comparison ya Chama na Azizi wote ni namba 10 wazuri.
Yeah.
Lakini hii nairudia kwa mara ya tatu na ya nne. Chama ni mchezaji mzuri sana. Chama anakupa assist. Lakini Chama ni old school number 10. Aziz Ki ni new modern. Arteta wakati ameingia Arsenal alimkuta Mesut Mustafa Ozil akiwa wa moto kweli kweli. Lakini kwa vision aliyotaka kuitengeneza Arsenal yake, aliamini anahitaji kuwa na namba 10 wa kisasa. Nazungumza namba 10 wa kisasa ni kama Martin Odegaard, KDB, Bruno Fernandes, watu ambao all the time wana create na kufunga magoli.
No, no.
Lakini Mesut Ozil kuna muda mnahitaji kutembea kwa kasi kwenye counter, yeye anapooza mpira. Au tunasema ni old school number 10. Ni wazuri kweli, lakini ni namba 10 wa kizamani. Ndio comparison iliyokuwepo baina ya Chama na Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo kwa mashindano ya sasa hivi, ushindani wa sasa hivi unamhitaji sana Stephane, kwa sababu Stephane anakupa kwenye mechi ndogo, Stephane anakupa kwenye mechi kubwa.
Naam.
Kila mechi ana perform. Mechi dhidi ya Simba zote mbili ka perform.
Taja mechi za Champions League dhidi ya Belouizdad, dhidi ya Mamelodi Sundowns. Lakini kuna games kubwa ambazo Chama umuone akiwa na perform kubwa, lazima tuwe wa kweli.
Lakini katika misimu ya hivi karibuni Chama naye Afrika amefanya makubwa sana.
Okay, kwenye game kubwa niambie performance gani ya Chama ambayo unaikumbuka?
Ndio. Nakumbuka game na AS Vita, nakumbuka game na Nkana.
Sasa
Hizo game zote Chama amefanya makubwa sana Afrika na Chama pengine ni miongoni mwa wachezaji pengine namba 5
okay.
Yuko kwenye all time
bora.
Nakubaliana na wewe, lakini kuna zile game, kwa mfano Simba anacheza na Wydad Casablanca, Simba anacheza
Ndio. Katika misimu ya hivi karibuni.
na Al Ahly, au turudi kwenye dabi Simba na Yanga, dabi gani ambao unakumbuka Chama amekuwa ni man of the match au ameuwasha?
Yeah.
Tukumbushane
Naikumbuka ile ya ilikuwa ya FA tu ile.
ya goli 4.
Ni FA.
Ya yes.
ya FA ambayo alikuwa ni Simba alishinda kipindi kile.
Yeah.
Miaka mingapi imepita? Sio 21 20.
Mechi ya sare ya 1-1, assist ya
Baada hapo,
Okay,
Okra.
Hapa kwanza kwa Chama na Aziz Ki.
za.
Umesema ikitokea kama Aziz Ki kaondoka, Chama akabaki, nafasi zitapungua. Lakini Chama ni mtu ambaye ni mpigaji wa pasi sahihi na mara nyingi amekuwa akiassist. Kwa nini nafasi za kutengeneza za magoli zipungue?
kwa sababu huyu mmoja ni risk taker. Yaani atakuofa pasi nyingi kuliko Chama. Chama pasi anayopiga ni lazima awe na uhakika itafika.
Okay.
Lakini Azizi pasi ya kwanza, mpira wa kwanza ni forward, anaangalia mbele. Kwa hiyo anachohitaji ni kukutuma wewe winga kukimbia. Kwa hiyo lazima, yani ukiwa na risk taker nafasi zitaongezeka. Ndio maana Simba walikuwa wanakosa hicho kitu, walikuwa wanakosa mtu wa design hiyo. Lakini this time wamekwenda kumpata Jean Charles Ahoua ambaye ni risk taker. Nani Azam wana Feitoto, tazama goals ambazo amefunga, assist ambazo amekuwa nazo msimu uliopita.
Yeah.
Nina maana kuzungumza risk taker. Tazame KDB, tazame Bruno, ndo watu ambao wanaongoza kupoteza pasi nyingi kwenye kila mechi, lakini inapokuja swala la kutengeneza nafasi nyingi ndo wao wanashika chati. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu wa Stephane Aziz Ki.